Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hapa ni Alobo Vibes TV. Leo ndo ile day ambayo wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu, maana siku ya leo ndo ile siku ya kupare. Yes, siku ya leo Shani Bebe Star anaenda kutoka. Okay, tunaelewa kuwa alijifungua sasa hivi ni kama siku 4, yupo hospital, lakini siku ya leo ndo anakuja nyumbani kwake rasmi na mtoto wake mkononi. Lakini pia siku ya leo tunaenda kufanya historia nyingine tena ya kupare pamoja kwenye exclusive. Nikaona isiwe tabu, nimlete mama mzazi wa Grand Music ambaye ni Nyago, lakini pia huyu hapa ndo mama mkwe wa Shani Bebe Star. Mama, shikamoo.
Maraba.
Unaendeleaje mamangu?
Naendelea sawa sawa.
Unaendeleaje na familia nyumbani?
Tuko sawa.
Okay, mpo salama?
Tuko salama.
Right.
Ndio.
Lakini mama yangu, najua usiku wa mwana wa Fizi tulikutana pale, lakini sikubahatika kuyajua majina yako mamangu.
Mimi naitwa kwa jina Mlonge Timo.
Okay.
Niko mkaaji wa kule Kongo, lakini naja huku kukambi kia kutazama watoto na kia kumuona mtoto na familia yake au mke wake.
Right. Okay. Okay, mtaani kulikuwa kuna maneno mengi sana watu wakimwongelea vibaya Shani, kwa kuwa Shani na Nyago walioana ni muda mrefu, lakini kupata ujauzito kidogo kulikuwa kuna kama kulikuwa yani ni jambo ambalo lilichelewa kwa namna moja au nyingine, sawa? Wewe kama mama una lipi la kuongea siku ya leo? Maana siku ya leo ni furaha kubwa sana.
Mimi naona furaha ni kubwa, cheko iko nyingi, lakini vya kusirika sina navyo kabisa.
Okay. Right.
Naona furaha iko nyingi sana.
Okay. Aha.
Kuona Nyago na Shani wanazaa mtoto wao.
Okay.
Nilisikia maneno nyingi kupitia wawili ningali Kongo.
Okay.
Nikabidi nije na Nyago, nije nikaaminie mimi mwenyewe, na mimi nakia wakuta wako tu sawa.
Aha.
Mpaka wanapata mtoto wao hivyo wawili.
Okay.
Wa mingi walisema hata mwenzao kule bi mkuu wake hakukuwa anapenda kabisa, lakini Mungu alisaidia akapata mtoto na yeye.
Right. Okay. Aha.
Alikuwa mnyonge mnyonge tu ana mtoto yeye na Nyago, lakini hivi Mungu alisaidia wanapata mtoto wao.
Right. Okay.
Ndio, nashukuru hayo yote, nafurahi kwa mingi sana.
Aha.
Naona lupango inayala na watu, nafurahia sana tena sana.
Yes. Asante sana.
Na mimi naona mtoto wangu Nyago yuko mfuraha. Hata mwenzake mwenye yuko hospitali yuko mfuraha kabisa, wanapata mtoto wao.
Okay. Okay.
Ndio.
Wote wanaenjoy kupata mtoto.
Wanafurahi kabisa.
Siku ambayo ulipigiwa simu na kupewa taarifa wala mtoto wako huko amechukua mke wa pili, wewe taarifa ulipokeaje? Wakati ambao Nyago alikuwa amemuoa Shani Bebe Star kama mke wa pili.
Kwanza kule niliwaona kwenye video.
Okay.
Ndio akaanza sema njoo bibi yake, mimi nikaanza kubisha.
Ehe.
Jinsi mtoto alipiga simu akaniambia njoo bibi wangu wa pili.
Aha.
Nilihuzunika, lakini nilimuuliza, jua nini unachukua mwingine mwanamke?
Okay. Aha.
Akaniambia mama, njoo napenda hivi nikuwe na mke wa pili.
Aha. Okay.
Na mimi nikasema kama njoo yako benye unapenda, nashukuru mwikale tu naye tu.
Okay.
Njoo vile.
Leo furaha ni kubwa sana hapa.
Ni kubwa sana tena sana. Hata kisi nilifika hapo, huyu mke wake alinikaribisha mzuri.
Okay. Okay.
Sikuwa na shida na njala, sikuwa na kuoga, ni kila saa niko naoga, kufua vile ananifulia, na mpaka hivi Mungu alimsaidia, ni mzigo wake alikuwa anatumika nana mpaka hivi anajifungua.
Aha. Okay.
Ndio.
Unatamani mjukuu wako ambaye ni mtoto wa Shani aje kuwa mwanamuziki kama baba yake na mama yake, au unatamani awe busy na kanisa?
Mie kama atafata gisi babake na mama yake biko ni sawa tu, hakutakuwa tatizo lolote.
Aha. Okay, ni sawa. Okay. Aha.
Ndio.
Masuala ya kanisa nini?
Masuala ya kanisa kama ataingia
Yeah.
bila kwa yeye mtoto mwenyewe kama atakuwa wa kanisa, kama atakuwa sawa vile babake na mama yake ni sawa tu.
Ehe. Ehe. Okay.
Ndio.
Lakini mama kama mama, tunaelewa kuwa hakuna mama ambaye anamtakia mabaya mtoto wake, sawa? Wakati ambao ulipata taarifa mtoto wako, maana niliwahi kuongea na babake Nyago, sawa? Akaniambia kuwa kwa upande wake yeye alichukizwa sana baada ya kusikia mtoto wake ameacha shule na kuingia kwenye mziki, sawa? Wewe kwa upande wako mama kama mama, kijana alivyoacha shule na kuingia kwenye mziki, wewe ulipokeaje?
Mimi ile tu yenye babake alikuwa ile kule Kongo kule ainielezeaga.
Yes. Okay.
Nikamuuliza watoto wako waje, akaniambia watoto wako sawa lakini hawasomagi tena.
Okay.
Nikamuuliza baisha kama hizo shule?
Okay.
Yeye asema hapana. Huyo Nyago mwenyewe ujuu njoo ale.
Yes.
Aisha kwa mjake vya muziki.
Okay.
Mimi nikasema jua nani anataka masomo ya kumaliza.
Alionaka aende mwake muziki.
Okay.
Hiyo muziki iko nayo sawa, iko namupa, nisemaga aseme iko namupa nini hiyo muziki?
Yes.
Ya baba yake akanijua aseme sijui, lakini ungeenda kwanza wewe peke kule kwenye iko umuulize kwanza muziki yake kama anapata kama nini.
Okay. Aha.
Yeye nyako akanielezee asema anapata kama yake makuta yenye na kwa kina msaidia maisha yake.
Okay.
Na yeye hata achaka hayo.
Okay.
Na ndio vigisi na kia mkuta tena.
Mhm. Okay.
Ndio mtoto wangu, niko nakula ni yeye, niko navala ni yeye, kila kitu chochote nitaomba kwa mtoto wangu niko napata juu ya hii kazi. Na asiache, aendelee mpaka mbele tu.
Okay.
Ndio.
Wewe kama mama sasa hivi unaona matunda ya mziki wa mtoto wako?
Iko tu sawa tu.
Okay.
Niko naona muziki wake uko tu sawa na azidi tu kuendelea.
Okay.
Mungu ambariki mwi kazi yake tu.
Okay. Kipi kingine ambacho ungetamani kukiona leo kwenye sherehe ya mkwe wako, mwelekazi wako, namna nyingine tunaweza tukasema hivyo, ambacho natamani kukiona? Mimi natamani nione msanii fulani akifanya hivi, au natamani nione watu wanaenjoy, au natamani nione kitu fulani siku ya leo.
Mimi kama watacheza au wasanii wazidi tu kucheza tu juu ni furaha ya mwenzao.
Aha. Yes. Right. Okay. Yes. Asante sana kwa muda wako mamangu.
Ndio.
Naamini tutakuwa hapa mpaka jioni, yani mpaka mwisho wa sherehe tutakuwa wote hapa.
Ndio, nashukuru, muzidi tu kukia mpaka mwisho wa sherehe.
Okay. Ndio. Asante sana kwa muda wako mamangu.
Ndio, nashukuru.
Haya. Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255, lakini pia behind the camera ni Chaupole, au sio bwana? Hii hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe kwa kupata makala zetu za mara kwa mara. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina la Alobo Vibe TV. Tunawapenda. Bye bye.